Letea pindi tu itakapokuwa tayari. Mwelekezi wangu ananijuza kwamba sasa iko tayari, tusikize wanachokisema.
Hatutaki makelele sana, titue ni sisi tuko safari, tuko namba moja na kupiga makelele. Ile tunataka ni maendeleo, ile tunaona unatufanyia Embu.
Tukingoja president tukiwa kwa mrengo fulani wa kisiasa ama watu ambao maybe hawamtaki, sijui wengine tukue ni watu ambao tumepewa pesa kwa sababu ya siasa ama kwa sababu ya kupiga kelele ama kwa sababu ya kutomshangilia, basi sisi tutawachwa nyuma kimaendeleo.
Mtu akienda kwake anakuja tu, tunamkaribisha sababu tunampenda, tunajua kwamba kuna miradi mingi alianzia na tunajua kwamba akija anakuja kuitamatisha.
Shukuru na tunamwelcome kwa sababu tunamhitaji, na ile mambo alituambia na ijatimia, tunatarajia sasa itimie.
Akuje atumalizie soko yetu, akuje hata sisi atuone. Kuna watu wengine hata wanasema hawajawahi kuona rais, wanamuonanga kwa TV.
Nao viongozi wa dini katika kaunti ya Nyandarua wamewataka wakazi wa eneo hilo kudumisha utulivu wa kisiasa kufuatia ziara ya Rais William Ruto Mlimani, huku akisifu ziara yake jana katika kaunti ya Laikipia na Nyeri wakiongozwa na Askofu Peter Macharia. Viongozi hao wamesema kuwa ziara ya Rais William Ruto katika eneo hilo itaimarisha miradi ya maendeleo. Isitoshe, wamewahimiza baadhi ya wakazi kukoma kuchochewa na wanasiasa wachache ili kupinga ziara ya Rais Mlimani. Haya yanajiri kufuatia madai kuwa kuna uhasama kati ya wakazi baada ya aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua kuondolewa madarakani.
Viongozi wetu wale ambao wamechaguliwa waweze kumpeleka Mheshimiwa Rais katika sehemu ambayo ataweza kuleta maendeleo katika wananchi, kwa wananchi na katika taifa Kenya. Kwa hivyo hiyo ndio ombi letu kama sisi viongozi wa makanisa, na twaomba amani kila mahali ambapo mtu ako ama mwananchi aweke amani. Kama mtu anasikia hataweza kuenda na kuhudhuria mikutano ya Mheshimiwa Rais, vizuri aweze kukaa nyumbani, na kama kuna mkutano wake anaweza kupanga, anaweza kujipangia mkutano wake ili tuepukane na hali ya shida na mvutano.
Mtu awaye yote yule ambaye mawazoni mwake, fikirani mwake ana mawazo mabaya, tafadhali usitokee.
Already sasa tumeanza kusikia kwamba katika town yetu ya Engineer tuko na soko ambayo inatayarishwa ili aje yafungue. Hiyo ndilo ni jambo moja ambalo litawachwa likiendelea mbele. Barabara zetu ni nyingi, pia nazo zitaendelea. Mahospitali zetu, mashule zetu, tunajua ya kwamba rais akija hata kuja mikono mitupu.
Nayo.